Akili zao, wapatie utulivu katika jamii.
Trainer. I'm a TOT. So my main work is just but to restore glory. My main work is just but to restore glory to the youths that have lost hope in life. That's why this curriculum of life skill promoter is very important in their life. Mostly what we do, like for instance, for my case, I usually make sure that I impact this curriculum into their life, especially if I can mention a few of them. I've taken through them through self-esteem for today. I've taken them through self-awareness. I've taken them through stress management. I've taken them through how they can cope with the emotions. Basically, this is a curriculum that once is impacted on the school. I thought this curriculum is supposed to be introduced to all schools and colleges because it's very important. Now, here today, with you can see for yourself, Children of the Kingdom. Children of the Kingdom. This is a project that is sponsoring these children. So for my case here, I was called up as a trainer to train them. And sometimes I do this free of charge, but at times when I'm given something, at least it motivates me. Okay, basically I train institutions, I train in FBOs, I train in churches, I train in groups and organizations. That's what I do.
Kama shirika la COK tangia ianze mpaka sasa watoto zaidi ya 500 the entire county ya Turkana wamesaidika kimasomo. Pia shirika hili tunafuatilia sana hiyo policy ya child protection. Tunahakikisha huyo mtoto anapata haki zake za kimsingi, chakula, mahali pa kulala, masomo. Na pia shirika hili imewasaidia hata wale wasichana waliopewa mimba za mapema, tumewarudisha shuleni. Hata akina vijana wavulana waliowapatia wengine mimba na wakashindwa kuendelea na kwenda shuleni kwa sababu ya kufukuzwa, sisi kama shirika tumewarudisha mashuleni na tuko na ushuhuda ya mambo mazuri, watu wazuri ambao wamebadilishwa. Tunaofa pia counseling kwa watoto walio na stress ya maisha, maana watoto pia wana changamoto zao, wana stress zao, wanakumbana na machangamoto katika dunia. Kwa hivyo kama shirika la COK kupitia ofisi ya director Veronica, tunapeana counseling, psychosocial support, even the other physical needs kama kupeana, kusaidia jamii ambazo hazijiwezi, inaitwa family support. Wanapewa kitu, pesa kidogo kila mwisho wa mwezi ili waweze kujiendeleza kwa maisha. Katika washa hii tuna mwalimu atakayewafundisha vijana hawa hata life skills ili kwamba waweze kujimudu kimaisha. So our organization iko na hali yote, inaangalia mambo yote ya maisha ya mwanadamu katika asili na katika rohoni, ili kuhakikisha kwamba unaishi maisha unayotaka na yanayotakikana ambaye ni haki yako kama mtoto Mturkana, mtoto Mkenya. Tuna cover the entire county. All of them are here from the seven, from all the sub-counties. The children are here. Pray for us. Bring your children, hata wale mko nyumbani, tunawaalika mje msikie, maana ni ya bure. Walilipa tu shilingi 200 ya facilitation. Ni ya bure. Walio na Kwamekwi Appetite, karibuni kuanzia kesho na mtapata kusikia mambo ambayo mwesikia kule nje. Mungu wa uzima wabariki.
Amen. Unto our kids. Siku hizi unapata mtoto wa 12 years, 10 years analala nje na mzazi tu anakaa mpaka asubuhi, usingizi analala mpaka anang'orota, na mtoto analala nje, ati ameenda kulala kwa rafiki yake. Mimi hata before hata niende kulala kwa hiyo auntie yangu, auntie wangu, that is your, no, my sister that is your aunt, I really need to confirm and know. And whatever we are teaching you people, and forget. No, mimi, my analogy is that I will not forget, but I will forgive. I forget, I forgive, but huwa sahau. Ile scar tu inakuanga tu pale.
Mfalme akaambia baba yake ya kwamba mimi niko mgonjwa na ninataka ndugu yangu aje anipikie keki ili nipate kula. Na ikatendeka hivyo. Mfalme hakujua mawazo mabaya aliyo nayo yule kijana kwa sababu ya dada yake. Kumbe amesema ati anampenda na ameblow. Si unasemanga kublow? Ati nimeblow na wewe. Kuna ile upendo tu ukiona huyu mrembo alikuja my sister.
Wanasema Biblia inasema you've been fearfully and wonderfully. Hiyo ni kitu ya kwanza. Kwanza nataka kutambua you've been fearfully and wonderfully made. Jambo la pili, mwili wako ni hekalu la Mungu. Usiliharibu. Umeundwa vizuri, unaitwa lollipop, mtu anakuambia you are my lollipop, you are my plumpy nut, you are my tomato. Hakuna upendo ya kweli hapo, inaitwa infatuation, love at first sight.
P2 is supposed to be used twice in a year. Mara mbili peke yake kwa mwaka. Sio kila siku. Twice only. You can Google. Effects zake ni mbaya sana. Utapata msichana amefika form 3 anaanza kutumia P2. Si ni kweli? Most of them. Sio nyinyi. Ile time mtu anajua nyumbani, mimi kama kazee hapo nataka kujua baada ya 1 year ama 2 years, at least mtoto aanze kulia niitwe grandfather. Bado sijaitwa grandfather. So nataka kuitwa grandfather, inakuwa ngumu. Mnakaa na jamaa your husband for like even 10 years just because of the effects of P2. Kama ukosi kabisa. Men. Men oye. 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 STDs, I mean STDs. Sexually transmitted diseases. Sexually transmitted. As I'm wrapping up, kuna kitu inaitwa gonorrhea. Kuna kitu inaitwa Sibo. Si ndio? Kuna kitu inaitwa herpes. Eh? Chancroid. Uh-huh. Some of them are bacterial infections, some of them are bad. Zile viral are very tiny microorganisms. Time. Pastor, sijui uko hapa, unajua hata kusema mambo mengine inakuwa ngumu, but wacha niseme tu. During our time ilikuwa ndio uingize msichana box. It takes even 2, 5 years even. Yeah. Sio rahisi. Ndio mtu aingie box inafika like 5 years. Sio rahisi hivyo, more than even. Ndio upate hata jina yake tu peke yake. Utakuwa umestruggle ndio upate hiyo jina.
Nilitoka katika familia maskini, hatukujiweza, lakini Mungu kwa sababu ana makusudi akasababisha mtu kutoka Finland kunilipia shule secondary na college. Na kwa sababu nilijitambua, nikasoma kwa bidii na Mungu akanisaidia mpaka hapa nimefika. I want to tell you from the small village of Kapedo, I've gone places because of God's grace. Kama ni America, nimefika. Kama ni Switzerland, nimefika. Kama ni Barcelona, nimefika. I want to tell you so that you may know your background cannot hinder you becoming what you want to be. Nasikia hiyo maneno? Background yako haiwezi kuzuia wewe kenye utakikana kuwa.
In the name of Jesus. In the name of Jesus. Separida. Raka palada. Reka palada.
There. Huh? Make sure you put something inside, eh? Sawa? You put something inside. You treasure yourself. First respect yourself. Respect yourself first before mtu mwingine akurespect. Huh? Pata kwamba in some years to come, it will be very difficult for you maybe to do that. Just because you had a syphilis that was not treated. Ndio? Ikaenda ikablock. Manini?
Now that is not your work. Your age does not allow you to engage in all these things. Vile mwalimu ametuambia. So huyu kijana akaita dada yake, dada amekuja kwa nia njema. Vile sisi tunaenda hiyo vitu inaitwa nini? Inaitwaje aje? Bash. You go innocently.
Yourselves in your most holy faith and praying in the Holy Ghost. When you pray in tongues, when you pray in the Holy Spirit, you are building yourself. You are building yourself.
Mungu amewatibu, Mungu amepitia kwa maombi na mmesaidika. Kwa hivyo ningependa kuwarahi ama kuwatia moyo kwamba shikeni mafundisho ambayo mmesikia na mmepata. Hello? Nataka mshike mafundisho haya kwa ajili tu ya manufaa yenu. Utakapoenda nyumbani, nataka ukumbuke.
A fantabulous week since I have learned so many things. One is that don't let your background ruin your success.
Have been here. It has been a blessing unto us, and we have learned a lot. It has really changed us from what we were before and as to what we are now. It has really been different, and we are also thanking you for the Christmas gifts that you have given unto us. It really is a blessing.
Controlling your emotions, interpersonal relationships, such things, peer pressure controlling, about the drug abuse, the effects of drug abuse, and that's how it's going to help us in our lives and our missions in life, such as changing our backgrounds and such things.
I'd like to appreciate the board of directors for the warm welcoming. We had nice sessions.
Nasema ni asante kwa COK kwa kuwa ni mafunzo ambayo tumefunzwa jinsi ya vijana kuweza kujielekeza na kuona mwelekeo wao, kwa kuwa tumefunzwa kuhusu about drugs na vitu vingi ambavyo tumejifunza kule kumjua Mungu na kualika Roho Mtakatifu katika maisha yako. Tulikuwa tunataka kama itaendelea ikuwe inaendelea kwa hali ya mazoea kila siku, na ndio tuweze kujifunza tukiwa katika ufalme wa mbinguni tukiwa sawa.